Naam, wadau inakuaje? Natumai mpo freshi barida. Karibu katika episode nyingine ya #Haijakaasawa. Wakati nchi inaweka mikakati jinsi ya kuwatekelezea wananchi miradi mbalimbali, kaunti ya Isiolo imegonga vichwa vya habari baada ya kubainika kwamba serikali ya Gavana Guyo ilitumia shilingi milioni 1 kulipa kreti moja ya soda. Alipofika mbele ya kamati iliyokuwa ikiongozwa na seneta wa Homa Bay, Seneta Kajwang', alishindwa kuelezea tarehe ya malipo na jinsi malipo hayo yalifanyika. Aidha, katika kaunti ya Marsabit, Gavana Mohamed Ali alitumia shilingi milioni 3.6 ili kununua kadi ya kuwatakia wanafunzi heri njema katika mitihani yao ijayo, yani Success Cards. Akiwa mbele ya kamati ya fedha ikiongozwa na Seneta Kajwang', Mohamed alisema kwamba kadi hizo zilikuwa muhimu kwa sababu ilikuwa njia mojawapo ya kuwapa motisha watahiniwa. Kinachokula Wakenya wengi kichwa ni kwamba tangia lini soda na kadi hizo ikagharimu hela hizo, na kwamba mbona wakaviweka vipaumbele bidhaa hizo wakati nchi inapitia wakati mgumu kifedha, na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Utakuwa umetisha sana.